A goon is just a goon when he is not arrested. A goon is just a goon when he's not been killed.
Order, Mr. Samba.
Mr. Speaker, swali
Na mimi sio Sifuna. Mr. Speaker, nataka hii maneno nataka kuongea hapa kuhusu mambo ya goons, ndio mambo serious ambayo inagumba taifa letu la Kenya. Mr. Speaker, in this we are living in a country whereby kila mtu ako na umbwa, lakini wakati umbwa zake zinalemewa na umbwa zingine anapiga kelele. Kwa sababu wale watu ambao wanapiga kelele mambo ya goons, hata hawa wako na goons, kwa sababu wanasema ya kwamba tutaingiza goons wetu ikiwa hamtatoa goons wenu. Mr. Speaker, President William Ruto alikuwa very serious about dealing with the goons. And these goons were hatched in June 2024. Nakumbuka President Ruto alikuja pale OTC wakati goons walikuwa wamefanya uhalifu town. Rais akasimama akasema, yule mtu ambaye atachoma mali ya mtu, atafunga barabara, ataibia watu. People had invaded peaceful demonstration of Gen Zs. Ruto alisema ya kwamba vijana walipanga maandamano mazuri, lakini goons wakaingilia ndani. Ruto akasema kwamba hawa goons wapigwe risasi ya mguu. Mr. Speaker, hiyo maneno iliweza kubadilishwa, wakasema ati rais amesema vijana wapigwe risasi ya mguu. Hawa goons wakapata nguvu, wakajua kumbe tukifanya uhalifu tuko na watu ambao watatutetea. Mr. Speaker, a goon is just a goon when he is not arrested.
Mr. Speaker.
A goon is just a goon when he's not been killed.
Order, Mr. Samba.
Mr. Speaker, swali langu nauliza Asamba. Tumeona mikutano William Ruto ameenda mingi. Hebu tuambie mkutano mmoja William Ruto ama kikundi chake goons wameaenda kuattack. Mbona opposition
Ngoja.
Order. Order. Order.
Speaker, point of correction.
No, hapana. Hakuna correction kwa floor. Order, please. Order. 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 Mimi sitaki correction, nataka information.
I want to correct this member.
I will deal with him. Order, order. Let us how we deal with him. Order. Kuna nini?
Kuna swali.
Haya, uliza swali.
Umesema mambo ya magoons.
Order.
I am going there. That's why I don't ask a question prematurely. Juu unangoja tunaelekea hapo.
Speaker, point of may I know.
Nyeweso, tulia.
Point of may I know.
Order, order. Order, members. Order nani? Ukishauliza swali unakaa hivi na hiyo uji yako.
Asante. Haya. Mr. Speaker, saa hii wakati watu wanaenda kuwataka wengine kwa mikutano za kisiasa, mpaka hata watu wengine wameogopa. Hao watu wakishikwa, wakipelekwa mahakamani, kuna watu wanajiandaa, wanatoa malawyers, wanaenda kurelease wale goons, wanarudi kusumbua watu. Hao watu goons wakipigwa risasi, wakiuawa, wanashtaki serikali. So ile kitu mimi nataka niambie serikali yetu ya Kenya, a time comes whereby patieni watu ruhusa wavurugane, wakati watachoka, they will come lifting up their hands wakisema ya kwamba sasa tutaka tumepumzika, kwa sababu serikali saa hii ati ikisema ya kwamba inataka ing'ang'ane na goons, juu ndio ng'ang'ane na goon lazima either apigwe risasi ama auawe ama ashikwe.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, point of information, a point of information to the Speaker on the floor. I must inform. Mr. Speaker, order, boy.
Order.
Mr. Speaker,
Order, order.
Mr. Speaker, I must correct the member on the floor. Order, order, order. I'm just informing.
And let him give the information.
Order, order, please.
Speaker, what of the protect member anataka kuinform member?
Order.
I want to inform.
Muongee peke yenu.
Mr. Speaker, the Constitution of Kenya, under Article 49, allows the arrested person to be released on a cash bail or a bond pending information investigation. So when lawyers come out to release the demonstrators or the goons, they be the right.
Haya.
Chamgweno, chamgweno.
Haya, my learned friend.
49, 49,
Okay.
Order.
sub-article 2B.
My learned friend.
Yes.
Glatonia.
Whoever made the Constitution of Kenya, whoever made the Constitution of Kenya Also wrote what we call a penal code.
Yes. Yes. Yes.
Penal Code, Article 23 of the Penal Code, it allows the police to use their arms and also to use their powers to add, I'm talking about the penal code. Yes, to use their arms, to use their ammunition, to protect themselves and also to protect the public. Article 49 of the Constitution, it also allows people maybe, and underline the word maybe, to be released, because it also allows the court to uphold you, not to release you, to uphold you pending investigation.
You are better than a liar.
Mr. Speaker,
Order, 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 order. Order, order. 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 I think amekujibu venye unataka. Haya, order. Order, please. Order. Order, members. Tulia. Nataka mnyamaze kidogo. Samba tulia. Haya. Order, order.
Mr. Speaker, the penal code is a criminal procedure, I mean criminal procedure code, penal code, criminal procedure code. And the criminal code, or rather the penal code, under section 87 of the penal code, talks about the conviction of the accused. But 49 of the Constitution talk about the release and the lawyers presenting someone, the accused. It is called the right to seek justice or to seek interjection of the court. We call it habeas corpus. Habeas corpus means order. Habeas corpus means when I am a goon, for reasons that are better known to me, I go to interfere with people in the public meetings or the rest. I still have the right to be presented to the court and given a cash bail. However, if there are so many conditions that are propelling to stop the cash bail, but you cannot complain that a lawyer representing a goon in the court is wrong. The law is right.
Okay.
Paul Chrome wewe ni lawyer wa Jacaranda.
I don't understand.
Lawyer wa Jacaranda.
Mr. Paul Chrome,
Order, order. Nataka musikize Samba. Order, please, members.
Mr. Paul Chrome, I think what you are talking about is different from what I'm talking about.
You can continue.
Why? I'm saying this. The people who are complaining about goons are the same, same people who secure release of these same, same goons when they are being dealt by. No, Mr. Speaker.
Order.
Wewe nywele zote amesema aje unapiga makofi.
So, Speaker,
Wewe unapiga makofi juu watu wanapiga.
Mr. Speaker, nikimalizia.
Anapiga makofi kidogo kidogo bwana. Order, nywele zote. Wacha kunipigia. Order, order.
Ameshika you are
Order, order, my friend. Nywele sasa amesema atakuja usiku asubuhi.
Nywele zote amejaa tu you are wise.
Haya.
So, Mr. Speaker, wakati tunapozungumzia masuala ya goons, lazima tujiulize goon ni nani? Kwa sababu goons ni nyinyi, si ni nyinyi tu. Yes, because people who are being hired kwenda kufanya ugoonism hawatoki mbinguni.
So leo
Ni hawa tu wenye wako hapa, hawa hapa. Ni hawa tu wa Kenya.
leo ametaka
Kwa hivyo kama wewe unataka tumalize goons Kenya hii, jiulize, je, nikipewa pesa niende kufanya ugoonism nitaenda? Alafu namba 2, serikali saa hii ikiamua ya kwamba goon wapigwe risasi, wasiseme mambo ya kuarrest, waseme ukienda kufanya ugoonism upigwe risasi. Jiulize, je, wewe kama member of public, will you agree with the government? Because the problem in Kenya is about legislation. This goonism can be defeated by legislation. Watu, unajua ni kwa nini chuma ya reli haiibiwangi siku hizi? Wakati walienda court, wakati walienda parliament wakasema ya kwamba ukipatikana chuma ya reli unafungwa maisha. Chuma ya reli hatuipate hapa, hakuna mtu atachukua. Hakuna. Unaona, saa hii wakiamua waende tu kwa parliament na waamue ya kwamba wale watu wataonekana kama goons, wakipatikana hakuna cha kupeleka kotini, anapigwa risasi, wanamalizana na yeye. Hamutaona goons. But members of public, especially in opposition, they will oppose that. Thank you, Mr. Speaker.
Order, members, order, members, order. I think vile Samba na nani Chrome ameongea kwa hii floor. Naona ime flow vizuri. Wako na.